Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa chaneli ya Isaac Paluz, na siku ya leo tunakwenda kuangalia dalili 10 ambazo hutokea wiki 2 baada ya kushiriki tendo la ndoa na mwanamke au mwanaume ambaye ana virusi vya ukimwi na akawa amekuambukiza. Kwa hiyo dalili hizi tunasema ni dalili za awali kabisa ambazo hutokea baada ya wiki 2 au wiki 4 kushiriki tendo la ndoa na mwanamke au mwanaume ambaye ana virusi vya ukimwi na akakuambukiza. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua hilo, japokuwa dalili hizi za awali mara nyingi hufanana pia na dalili za magonjwa mengine. Kwa hiyo ni muhimu sana ukazingatia matukio haya endapo umehisi ulishiriki tendo la ndoa au ulijamiana na mwanamke au mwanaume ambaye afya yake huenda si salama au alikuambukiza virusi vya ukimwi, basi endapo unaziona dalili hizi baada ya wiki 2 au mwezi mmoja au baada ya miezi 2, chukua hatua ya kumwona daktari mapema na kupima afya yako. Dalili namba 1 ni kichwa kisichokoma au kichwa ambacho kinauma mara kwa mara. Na ni kawaida kila mwanadamu kupatwa na maumivu ya kichwa. Unaweza ukaumwa kichwa kwa sababu umekuwa na shughuli nyingi sana ambazo zimekufanya ukachoka na ukaanza mpaka kuumwa kichwa, au unaweza ukaumwa kichwa kwa sababu ya mawazo mengi. Mwingine anaweza akawa na msongo wa mawazo, anafikiria mambo mengi, au mwingine anaweza akawa hajapumzika akawa anaumwa kichwa. Lakini pia kichwa kinaweza, mtu anapokuwa akiumwa kichwa mara nyingi huwa kinatoa taarifa ya kwamba kuna shida ndani ya mwili wako. Sasa endapo utapata kichwa ambacho hakikomi au kichwa ambacho hakisikii dawa wiki 2 au wiki 4 baada ya kushiriki tendo la ndoa na mtu ambaye unahisi hakuwa salama, basi chukua hatua ya kumwona daktari mapema na kupima afya yako. Dalili namba 2 ni homa za mara kwa mara au kuchemka kwa mwili, na hizi zinakuwa ni homa sugu sana ambazo hutokea wiki 2 au wiki 4 baada ya kushiriki tendo la ndoa na mtu ambaye ana virusi vya ukimwi na akakuambukiza. Kwa hiyo endapo utaona homa ambazo zinakuwa ni za mara kwa mara lakini ambazo hazisikii dawa na zinajirudia mara kwa mara, chukua hatua ya kumwona daktari na kupima VVU ili kujua kwamba tayari umeambukizwa virusi vya ukimwi au la. Dalili ya tatu ni jasho jingi. Jasho jingi, na jasho hili mara nyingi linakuwa linatokea wakati wa usiku. Sasa kiuhalisia na kitaalamu ni kwamba mwanadamu anapokuwa amepumzika wakati wa usiku au amelala, na mwili huwa unapumzika. Sasa endapo mwili wako unaanza tena kutoa jasho jingi wakati wa usiku, ni muhimu kuchukua hatua za kupima afya yako na kujua kwamba umeambukizwa virusi vya ukimwi au la. Na hii ni dalili pia ambayo inatokea wiki ya pili au wiki ya nne au mwezi wa pili baada ya kushiriki tendo la ndoa na mwanamke au mwanaume ambaye ana virusi vya ukimwi. Kwa hiyo ukiona dalili hii pia chukua hatua ya kupima afya yako mapema sana. Namba 5. Namba 5 ni kuharisha. Kuharisha mara kwa mara. Na hii ni kwa sababu pindi virusi vya ukimwi vinapoingia ndani ya mwili wako huenda kupambana na kinga ya mwili na baadaye huachilia vimelea ambavyo huenda kusababisha magonjwa ya tumbo pamoja na ugonjwa wa kuharisha. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba baada ya wiki 2 kushiriki tendo la ndoa ambayo ni ngono zembe au ngono ambayo si salama, ukajikuta kwamba umeambukizwa virusi vya ukimwi na vimelea vile kuleta hatari ya kuharisha sana na tena na tena. Kwa hiyo endapo dalili hii itatokea wiki 2 au endapo itatokea wiki 2 au mwezi mmoja au miwili baada ya kushiriki tendo la ndoa ambapo si salama, basi chukua hatua ya kumwona daktari ili kujua afya yako Kama tayari umeambukizwa virusi vya ukimwi au la. Dalili ya sita ni kuvimba tezi. Dalili ya sita ni kuvimba tezi, na tezi zinavimba kwa sababu katika maeneo hayo ni maeneo ambapo virusi vya ukimwi na kinga za mwili zinakuwa zikipambana, yani ni uwanja wa mapambano. Kwa hiyo pindi ambapo zile kinga za mwili zinashambulia virusi vya ukimwi au zinapambana na virusi vya ukimwi, hupelekea tezi zako kuvimba. Kwa hiyo endapo utaona tezi zinavimba, basi chukua hatua ya kupima virusi vya ukimwi. Dalili namba 7 ni kutokwa na upele, mwasho au ngozi kuwashawasha, yani ile ngozi ya mwili kuwasha na kutokwa na upele. Kwa hiyo endapo utaiona dalili hii ikitokea wiki 2 baada ya kushiriki tendo la ndoa au wiki 4 au miezi 2 ambapo ndoa si salama, basi chukua hatua ya kupima afya yako. Endapo umeshiriki tendo la ndoa ambalo alikuwa na usalama, basi chukua hatua ya kupima afya yako. Kwa hiyo ukiona mwasho na kutokea wiki 2 baada ya kufanya ngono zembe, ni kwenda kumwona daktari kupima afya yako na kujua kama uko salama au bado virusi vya ukimwi havijakupata. Lakini angalizo ni kwamba sio kila ambaye anaumwa ugonjwa wa ngozi kwamba ana virusi vya ukimwi. Lakini endapo dalili itatokea wiki 2 au mwezi mmoja baada ya kujamiana na mwanamke au mwanaume ambaye ana virusi vya ukimwi na akakuambukiza, ni muhimu ukapima afya yako kujua kama uko salama au la. Namba 8 ni maumivu ya viungo na misuli. Maumivu ya viungo na misuli. Na haya maumivu yanatokea katika viungio vya mikono na katika viungio vya miguu au katika viwiko, lakini saa zingine hutokea mgongoni, katika shingo na yani kwenye viungo vyako vya mwili. Endapo dalili hii itatokea baada ya wiki 2 kushiriki tendo la ndoa ambapo si salama, basi chukua hatua ya kumwona daktari na kujua afya yako. Unaweza ukapata maumivu ya viungo kwa sababu ya mazoezi. Unaweza ukapata maumivu ya viungo kwa sababu ya kazi ngumu. Unaweza ukapata maumivu ya viungo kwa sababu ya shughuli fulani ambazo huenda zimesababisha viungo vyako kuuma. Lakini endapo viungo vitauma bila sababu yoyote, haswa wiki 2 baada ya kushiriki tendo la ndoa na ambalo si salama, basi chukua hatua ya kupima afya yako. Namba 9 ni vidonda na michubuko mdomoni. Vidonda na michubuko mdomoni hivi hutokea wiki 2 au mwezi mmoja au miezi miwili
Baada ya kufanya ngono zembe. Na vidonda hivi vinaweza vikatokea mdomoni na saa zingine utando mweupe mdomoni. Lakini ili kupata uhakika zaidi ni kupima afya yako ili kujua vizuri afya yako imekaaje. Lakini pia ni muhimu kuzingatia kwamba vidonda vinasababishwa na mambo mengi. Vidonda mdomoni vinaweza kuwa ni kwa sababu ya upungufu wa vitamini mwilini. Kwa hiyo endapo utaviona baada ya wiki 2 au mwezi mmoja kufanya ngono ambayo ni zembe, chukua hatua ya kupima afya yako. Namba 10 ni maumivu ya koo, mafua ambayo hayasikii dawa. Mafua pamoja na maumivu ya koo hutokea pia kama dalili ya virusi vya ukimwi ya awali, haswa baada ya wiki 2 au mwezi kushiriki au kufanya ngono ambayo ni zembe. Asante kwa kufuatilia chaneli yetu ya Isaac Paruzi. Ni kusii usubscribe na uweze kushare kwa watu wengine ili waweze kupata masomo haya muhimu sana. Asante na nikutakie wakati mwema.